Naitwa Jacob Kahemele, mimi ni kasisi kiongozi wa Kanisa Kuu la Mtakatifu Albano lililoko hapa Upanga jijini Dar es Salaam. Nina furaha kubwa kuwaalikeni nyote katika sherehe za miaka 88 tangu kuzinduliwa kwa Kanisa Kuu la Mtakatifu Albano. Kanisa hili limekuwepo tangu mwaka 1934. Tunayo mambo kadhaa ambayo tunakwenda kuyafanya wakati wa kuadhimisha miaka hii 88 ya uwepo wa Kanisa Kuu la Mtakatifu Albano, na tunakwenda kuzindua hashtag inayosema 88, yani hashtag 88 katika kuadhimisha miaka 88. Kuna mambo kadhaa ambayo nitakwenda kukuelezea hivi punde juu ya ni namna gani ambapo tunakwenda kusherehekea miaka hii 88 ya uwepo wa Kanisa Kuu la Mtakatifu Albano. Karibu sana. Uwanja huu wa Kanisa Kuu la Mtakatifu Albano ambapo kanisa hili lilijengwa ulipatikana mwaka 1926 ambapo serikali ya wakoloni na baadhi ya watu waliokuwa kutoka katika serikali ya Uingereza waliweza kufanikiwa kutoa maeneo haya kwa kulipia. Jengo la kwanza kabisa lilijengwa lilikuwa ni jengo la padri ambalo limejengwa mwaka 1933 na baadaye kanisa hili lilizinduliwa rasmi na kumaliza kujengwa mwaka 1934. Kwa hiyo tuna miaka 88, takriban miaka 88 ya kutoa huduma ya uinjilisti na mambo mengine katika eneo hili. Huo sio muda mdogo, na kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa jinsi ambavyo ameendelea kuwa pamoja nasi. Tunayo mipango kadhaa ambayo tumeiweka wakati huu wa kusherehekea miaka 88 ya Kanisa Kuu la Mtakatifu Albano. Kuanzia leo usiku tuna mkesha ambao vijana wanakuwa wana usiku wa kusifu na kuabudu. Alafu tutaendelea siku ya Jumapili, kuna gulio kubwa, tuna sherehe za mwisho wa mwezi za kutoa shukrani kwa Mungu. Na wiki ijayo tutakuwa na semina ya kina mama ambapo akina mama watakuwa wanaongea kuhusu thamani ya mwanamke katika jamii na nafasi yao na jambo ambalo wanafanya. Yote haya ni mfululizo wa sherehe za miaka 88 ya Kanisa Kuu la Mtakatifu Albano. Wiki inayofuata siku ya tarehe 11 tutakuwa na clinic ya ajira. Tunaleta vijana wetu ambao watakuja. Tumeanza mkakati maalum ya kuhakikisha kwamba vijana wetu hawahangaiki kwenda kutafuta manabii wa uongo na vishoka wa imani wanaokwenda kuwadanganya juu ya suluhisho la matatizo yao kwa sababu tu wamekosa watu wa kuwaongoza namna gani ya kutafuta ajira, namna gani ya kuwa wafanyakazi bora wazuri, wa kutumia nafasi za elimu walizozipata. Kwa tunaanza kliniki za ajira ambazo zitaleta uhalisia wa mahitaji ya vijana na kuelekeza jinsi ya kufanya ili kuweza kuingia katika soko la ajira, wawe competent enough kushindana na wafanyakazi wengine au watu wengine wanaotafuta kazi. Tarehe 18 mwezi huu tutatoa msaada wa kisheria maalum kwa ajili ya vijana. Tunajua tunao vijana wengi ambao wana matatizo ya kisheria na tunao wanasheria wengi katika kanisa letu. Tumebahatika kuwa na wanasheria waliobobea, wenye hadhi mbalimbali za juu katika nyanja za kisheria, lakini tunao vijana ambao wanateseka kwa sababu hawana uwezo wa kupeleka mawakili kwenye kesi zao, lakini wameonewa, wengine wamesingiziwa kesi, wengine wamedhulumiwa mirathi. Kwa hiyo tutatoa nafasi ya upendeleo kwa vijana kuwa na msaada wa kisheria ambao watakuja vijana kuhudhuria ikiwa ni sehemu ya maadhimisho haya. Alafu tarehe 25 tutakuwa na forum nyingine au jukwaa la wanataaluma wa Kristo, Christian professionals ambao wanakuja kwa sababu tunajua kuna daktari yuko katika kanisa letu ambaye anahitaji msaada wa mwanasheria ambaye pia yuko kanisa letu lakini hawafahamiani. Tuna engineer ambaye anaumwa jino hajui kwamba kuna dentist katika kanisa letu. Kwa hiyo tunataka watu hawa wafahamiane, isiwe tunaishia tu kusali pamoja hatujuani, lakini pia wao wakiwa wanafahamiana watajua jinsi ya kushirikishana ili kutatua changamoto mbalimbali za kijamii zinazowakumba wanajamii wanaotuzunguka, hususan vijana wetu ambao wako katika kanisa letu na katika mazingira ya jamii yanayotuzunguka. Alafu tuna mambo kadhaa ambayo yatakuja katika siku ya mwisho ya sherehe ya kilele. Moja, tutazindua database. Tumeshakamilisha database yetu ambayo tunajua sasa idadi kamili ya Wakristo wa kanisa kuu kwa majina yao, kwa jumuiya wanakotoka, kwa anwani zao, kwa namba zao za simu. Kwa hiyo database yetu itazinduliwa rasmi siku hiyo. Lakini la pili, tutazindua vitambulisho, identity card, vitambulisho vya Wakristo wa Kanisa Kuu la Mtakatifu Albano. Vitambulisho hivi vitakuwa na thamani ya ziada kwa sababu vitawawezesha watakaovipata kupata huduma fulani fulani ambazo tutakuwa tumeingia makubaliano na baadhi ya watoa huduma. Kwa mfano, tutaingia makubaliano na baadhi ya maduka ya vitabu. Kwa hiyo ukiwa na kitambulisho cha Mkristo wa Kanisa Kuu la Mtakatifu Albano, ukienda katika bookshop fulani unapata discount ya manunuzi. Au unaweza ukatumia kitambulisho hicho ukienda katika mkahawa fulani ukapata discount kwa sababu tu una kitambulisho cha Kanisa Kuu la Mtakatifu Albano. Na ukienda katika kanisa jingine kitambulisho hicho pia kitakuwa kinatumika katika kutambua wewe ni nani. Kwa hiyo tutakuwa na uzinduzi wa vitambulisho hivyo.
Pamoja na hayo tunatarajia kuwa na wageni wengi tuliowaalika. Tumealika balozi mbalimbali kwa sababu kwa mfano wenzetu wa balozi wa Uingereza wao wamehusika sana katika kuwepo kuna kuanza kwa kanisa hili. Kwa hiyo tunadhani ni jambo jema wao kushiriki. Lakini kipekee sana pia wakati wa sherehe za mwaka huu tunataka kuanza mkakati rasmi wa kwenda kuwafikia watu wanajamii kwa namna ambayo inawagusa moja kwa moja zaidi ya kwenda kuwagusa kiroho kwa huduma za kijamii. Kwa hiyo tutakuwa tunazindua mikakati mbalimbali ambayo tumeiweka na tutaitangaza rasmi wakati huo. Ninachotaka kusema ni kwamba tunayo furaha kubwa sana kuwakaribisha watu wote wenye mapenzi mema, Wakristo na wasio Wakristo, ambao wanajua historia na wale ambao wanakuja kujua hapo baadaye. Karibuni sana katika kuungana nasi kwenye sherehe hizi za miaka 88 ya tangu kuanzishwa kwa Kanisa Kuu la Mtakatifu Albano hapa Upanga jijini Dar es Salaam. Karibuni sana.